Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Ministry of Mining, Blue Economy.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusiana na cabinet reshuffle ambayo inatarajiwa kufanywa na William Samoei Ruto muda wowote kuanzia sasa hivi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na hii cabinet reshuffle na ni kina nani ambao watakuwa wanaondolewa kama mawaziri kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule State House, huku kwa mara nyingine kukitarajiwa kufanywa cabinet reshuffle. William Samoei Ruto amekuwa na huu mtindo, amekuwa na mazoea ya kubadilisha badilisha mawaziri wake, na kwa kipindi kingine watazamaji wangu, huu mwaka wa 2026 sasa kuna cabinet reshuffle ambayo itakuwa inafanyika, lakini swali kubwa ni je, ni nani ambaye sasa hivi atakuwa anaondolewa na ni nani ambaye atakuwa anabaki? Kwa sababu ni hii cabinet reshuffle ambayo itakuwa inafanyika sasa hivi ndio itaamua vile ambavyo tutaingia kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. ODM ambayo inaonekana kushikilia hii serikali ya Kenya Kwanza, huenda kwa njia moja ama nyingine ndio itakuwa ya kwanza kuathirika. Mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM huenda wakaondolewa kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 ama katika hii cabinet reshuffle ambayo habari zimeanza kuenea kwenye mitandao za kijamii zikisema ya kwamba kuna mawaziri ambao watakuwa wanaondolewa na William Samoei Ruto. Lakini sasa watazamaji wangu, kuna ripoti ambazo zinasema ya kwamba kuna wale ambao tayari ni kama wameanza kuonyeshana dalili za kutaka kujiuzulu kwa hiari yao wenyewe kabla hawajafikiwa na kuondolewa na William Samoei Ruto, wao wenyewe wakuwe wamepeana resignation letter. Na kuna baadhi ya mawaziri kutoka kule Mlima Kenya, watazamaji wangu, akiwemo Lee Kinyanjui ambaye inasemekana ya kwamba tayari yeye ni kama amepeana resignation letter yake, na wakati wowote yeye atakuwa anaondoka kwenye ili baraza la mawaziri la William Samoei Ruto. Nataka nikusomee hizi habari watazamaji wangu ambazo zimechapishwa pale kwenye ukurasa wa kijamii wa X kuhusiana na kujiuzulu kwa Lee Kinyanjui. Huyu ni former Nakuru governor, na sababu yake ya kujiuzulu ni kutaka kurejea tena kwenye ulingo wa kisiasa pale Nakuru ili kugombania tena hiki kiti cha ugavana kwa mara nyingine. Kuna huyu blogger ambaye anajulikana kama Sir John Kehi aliandika na kusema kwamba Lee Kinyanjui quits cabinet, targets Nakuru seat. Former Nakuru Governor Lee Kinyanjui has resigned from President Ruto's cabinet, decamped to DCP and set his sights on reclaiming the county's top seat. His move reignites Nakuru's political battlegrounds ahead of 2027. Hizo ndio habari watazamaji wangu ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Hatujui kama ni ukweli ama ni fununu tu, lakini Waswahili wanasema ya kwamba lisemwalo lipo na kama halipo laja. Haya sio mageni ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, ni mawaziri wengi ambao wameondolewa, wengine wakajiuzulu kwa hiari yao. Na sasa kwa mara nyingine watazamaji wangu, sasa kule State House kuna cabinet reshuffle ambayo huenda ikafanyika muda wowote kuanzia sasa hivi, kama vile ambavyo nimewaelezea. Ni habari ambazo zimeanza kuangaziwa na baadhi ya bloggers tajika hapa nchini Kenya, akiwemo Maverick Aoko ambaye anasema ya kwamba kuna looming cabinet reshuffle ambayo itakuwa inafanyika hivi karibuni. Na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo sasa hivi inaonekana kushikiliwa na ODM. Kumbuka kwamba hawa mawaziri wa ODM ndio walikuwa mstari wa mbele kuipinga hii serikali ya Kenya Kwanza, na haimaanishi kwamba hawawezi kurudi mahali ambapo walikuwa, kwa sababu wamekuja kugundua kwamba hii serikali bado haijaweza kutimiza mambo ambayo walikuwa wamekubaliana yaweze kufanyika. Hali Hassan Joho, watazamaji wangu, ni moja ya mawaziri ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza sasa hivi ambaye alikuwa anatofautiana sana na William Samoei Ruto, akisema William Samoei Ruto ni muongo, akisema kwamba William Samoei Ruto ni mwizi, lakini hatujui ilifanyikaje mpaka wakaamua kufanya kazi kwa pamoja. Lakini sote tunajua watazamaji wangu, hii yote ilifanywa ili kutuliza joto la kisiasa Ambalo lilikuwa linashuhudiwa pale mwaka 2024 wakati vijana wa Gen Z walijitosa kwenye maandamano makubwa kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Hayo maandamano, watazamaji wangu, yalionekana kutishia uongozi wa William Samoei Ruto, na kwa hivyo William Samoei Ruto hakuwa na lingine ila kumtafuta former late Honorable Raila Amolo Odinga ili waweze kuzungumza na kufanya coalition, na hivyo ndio iliweza kufanyika kupitia kwa the broad based government mpaka hawa mawaziri wakajipata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini je, sasa hivi Raila hayupo? Unaona msukosuko, changamoto zinazidi kushuhudiwa ndani ya ODM, na ni lazima hiki chama kilindwe, watazamaji wangu, na wale ambao wanastahili kukilinda, kumbuka ndio mawaziri pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, nikurudishe nyuma kidogo pale mwaka 2022 wakati Ali Hassan Joho alikuwa anaikashifu na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto sana. Alikuwa anasema kwamba William Samoei Ruto ni mwongo na kwa hivyo ni kiongozi ambaye hangeweza kuaminika kabisa, lakini leo hii anamfanyia kazi. Lakini lolote, watazamaji wangu, nimewaelezea linaweza kutokea. Hizi ni siasa na hizo ndio siasa zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa Ali Hassan Joho, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Nataka niwaambie wana Mombasa na munisikie, William Ruto ni yule yule mrongo wa kawaida, hajabadilika, ni yule yule mnafiki, mdhabdhabina, baradhuli, fedhuli na mwizi mkubwa. Tumepatana paka hapo? Nataka niseme jambo moja tu. William Ruto, haya bigi, shakuona. Shatangaza ushindi. Nataka niseme namna hii. William Ruto amekuwa naibu wa rais kuanzia mwaka 2013. Ni kweli si kweli? Sasa tuko mwaka wa 2022. Ni kweli si kweli? Nataka kuwauliza, mtu ambaye ameshindwa kufanya mambo kuanzia 2013 mpaka 2022 ataweza kufanya sasa kweli? Ataweza? Ataweza? Kwa hivyo hapa mtamnyima kura kikamilifu. Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Alafu nataka kumhakikishia baba, hapa Mombasa bado ni ngome ya chama cha ODM. Tumekubaliana hapa? Tumekubaliana, mnaonyesheni mkono namna hii, namna hii. Kwa hivyo gavana wetu ODM, senator ODM, mbunge ODM, women rep ODM.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza, huyo ni Ali Hassan Joho, mmoja wa deputy party leaders ambao walikuwa wanaongoza ndani ya ODM kabla hawajajiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini sasa hivi hao viongozi, watazamaji wangu, wameanza kujitokeza hadharani tena, wameanza kusupport hii timu ya ODM ya Oburu Oginga ambayo inasema kwamba ni lazima ipatiwe 50% share ya serikali, ni lazima wapatiwe kiti cha unaibu wa rais. Na unajua huyu Ali Hassan Joho ndio anapendekezwa, ndio anaonekana kuwa potential candidate wa kuwa naibu wa William Samoei Ruto endapo watakubaliana kufanya kazi kwa pamoja kabla ya mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini acha tusubiri kama kweli hii cabinet reshuffle ambayo inasema ni ya ukweli ama ni tetezi tu na watu ambao wanatunga habari zao bila kuwa na ukweli. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hizi habari. Je, kweli unaona kuna looming cabinet reshuffle ambayo huenda ikafanyika ama haitafanyika? Na endapo itafanyika, watazamaji wangu, unaona ni kina nani ambao wanastahili kuondolewa ama unaona ni kina nani ambao chances kubwa huenda hawatobaki kama mawaziri wa William Samoei Ruto mpaka 2027? Acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.